Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon? Wanawake wa jamii ya wafugaji wa kata ya Mundarara wilayani Longido wamenufaika kiuchumi baada ya kujihusisha na shughuli za uchenjuaji mchanga wa madini ya rubi. Mmoja kati ya wachekechaji wa madini hayo, Martha Ndaga, akizungumza Agosti 4 kwenye semina ya elimu ya afya na usalama kwa wachekechaji iliyotolewa na shirika la Haki Madini.
Imenisaidia kumsomesha watoto wangu na kupata chakula ya kula. Imenisaidia. Nilivyopata nanunua mbuzi mbili. Nimenunua mbuzi mbili. Nikipata hela nasaidia familia yangu, mzee wangu haninyang'anyi, labda mi nimempendelea tu kumpa mwenyewe. Katika mume wangu ni mimi mwenyewe na watoto saba. Wawili wanasoma, mwingine yuko sekondari pale la kule darasa la tatu, na mwingine yuko shule ya msingi darasa la sita, na mwingine ni mwalimu wa sekondari, mtoto wangu wa kwanza.
Mfanyabiashara wa madini ya rubi Koyaki Leplal amesema bado wanakabiliwa na changamoto ya bei ya madini hayo.
Kwa hiyo tunapofanya hii kazi, yani ni kubahatisha tu, sawa? Kwa maana mimi naweza nikanunua hii mawe, nanunua hii mawe shilingi 20,000 nauza 30, sawa? Kuna mazungumzo zaidi ya hali ya bei kidogo sana, sawa? Hatuwezi tukauza mawe zaidi ya 100,000 kama ama tumeuza 100,000, yani ni kubahatisha tu. Kwa hiyo mawe haina hata bei, sawa? Kwa hiyo sisi tuko tu mahangaiko ili tuotee kidogo tupate hela kidogo angalau.
Ofisa miradi wa shirika la Haki Madini Emmanuel Mbise amesema wametoa barakoa kwa wanawake hao ili waweze kujikinga na vumbi.
Leo tumewapa barakoa mjikinge na ugonjwa wa korona, lakini pia mnapoenda ila sasa leo tumewapa moja, tunataka mkienda mkichekecha.
Ofisa ustawi wa jamii ya halmashauri ya wilaya ya Longido Atuganile Chisunga amesema madini ya rubi yamebadilisha kiuchumi maisha ya wanawake wa eneo hilo.
Badilisha maisha ya familia. Tunapomzungumzia mwanamke, ina maana umegusa baba, mama na watoto. Kwa hiyo wamama wameweza kujenga nyumba ambazo ni nzuri, wamama wameweza kufanya biashara ambazo zinazoeleweka. Kwa mfano, biashara za uuzaji wa vifaa vya maduka like kama vile unga, sijui mchele hivyo. Vile vile wameweza kufanya pia biashara nyingine ambazo wana uwezo wa kutoka hapa na kwenda kuchukua bidhaa, aidha inaweza ikawa ni Arusha au Moshi, na kuzileta eneo la Mundarara na kupata kipato chao. Mbali na uchumi wao kuongezeka, wamebadilisha pia maisha ya watoto wao. Watoto wana uwezo wa kwenda shule kwa kupatiwa mahitaji yao yote. Nyumba, mahitaji ya nyumbani yapo. Kwa hiyo huyu mama naweza nikasema madini haya yameweza kumuinua.
Subscribe Mwananchi Digital.